Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamdan yaliqu bijalalihi wa azimi sultanihi. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Mustafa khairil anami Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu watazamaji wapendwa wa chaneli yetu ya Istiqama Swahili 2, leo tunawaletea maudhui muhimu sana, maudhui inayoonyesha kwamba mwanadamu hawezi kutosheka mwenyewe akafanikiwa bila ya kuwa na mahusiano na Mola wake mtukufu. Ni lazima kila mmoja apate muda wa kuweza kuyaimarisha mahusiano yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah mtukufu anasema, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah mtukufu anasema, hakika wacha Mungu watakuwemo katika mabustani na mito mbalimbali, wakichukua na kujipatia mambo ambayo amewapa Mola wao mtukufu. Hakika wao walikuwa kabla ya kuingia humo katika mapepo na mabustani walikuwa ni watu waliokuwa wema zaidi. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun. Jambo la mwanzo kubwa ambalo limewafikisha daraja hiyo, walikuwa qalilan minal layli ma yahjaun, muda mchache sana wa usiku ndio wanapata kulala, hawalali sana usiku. Alafu kisha Allah mtukufu akataja sifa zingine baada ya kuwa wanalala muda mchache usiku. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri ya mwanzo ya ibada aliyopewa, anaambiwa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ewe uliyejifunika mashuka, qumil layla, simama usiku, illa qalilan, isipokuwa muda mchache tu. Maana yake sehemu nyingi ya usiku ichukue kuhuisha ukiwa wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ibada yake ya mwanzo ikawa ni hiyo, kuhakikisha yeye anakwenda kusimama usiku mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah mtukufu alitaja sababu, akamwambia kwa nini anamwambia asimame usiku? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa wahi ambao utakuwa ni kauli nzito, jambo kubwa sana, huwezi kutahamali na kuvumilia dhiki unazozipata kutoka kwa watu, tabu na maudhi ya makoraishi na makafiri, kila vitimbi vya Mayahudi na kadhalika. Basi lazima uwe kwanza mahusiano yako mimi na wewe ni mahusiano makubwa. Akawa anawahimiza masahaba zake. Hata siku moja akasema, ni'ma rajulu ibn Umara law kana yaqumu al-layl. Akasema mtu aliyekuwa mbora, mtu aliyekuwa mzuri sana, mtu mwenye kusifika sana ni Ibn Umar, lau angekuwa anasimama usiku. Akimwonyesha Ibn Umar kama angetekeleza suala la kusimama usiku, basi angelikuwa ni mtu bora sana zaidi kuliko watu wote. Katika riwaya hii Ibn Umar inasimuliwa kwamba hakuacha tena kusimama usiku mpaka maisha yake yote. Hii inatuonesha kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza sahaba zake kusimama usiku. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika na tabu mbalimbali aliweza kuvumilia, aliweza kuyashinda majaribu, kwa sababu yeye mahusiano yake yalikuwa ni makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi ndugu zangu katika imani, katika maisha yenu, au wewe unanitazama katika maisha yako, umetenga muda walau wa kusimama usiku kwa ajili ya kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba wenzetu walikuwa wanasimama usiku mpaka nyayo zao zinavimba, zinaota, yani zinajaa kwa sababu ya kusimama kisimamo kirefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha maisha yake yote, hata alipokuwa umri umekwenda, maradhi, alikuwa akitekeleza qiyamul laili, wakati mwingine akisimama na akikaa akisoma, katika baadhi akipunguza visomo, lakini hakuacha maisha yake yote. Wewe leo unataka kuwa dai, unataka kufanikiwa katika maisha yako, unataka kuwa daraja ya juu, lakini sehemu ya mahusiano yako na Allah subhanahu wa ta'ala ni machache sana, huwezi kufanikiwa. Tenga muda Usimame usiku upate kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, upate kusali, upate kufanya ibada mbalimbali, utengeneze moyo wako. Ni lazima uhakikishe pamoja na kwamba unatekeleza ibada zingine za wazi, lazima uwe na muda pekee wa kukaa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala ukuweza kuhuisha usiku wako. Haya machache yanatosha. Ndugu zetu, tufuatilie haya na tujitahidi kuyashika na kuyafanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.